Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhadhara wetu wa pili huno tutazungumzia kuhusu katika Riyadhu Salihin, yani babu sidq, ukweli, yani mlango wa ukweli na mlango wa muraqaba, na tutaeleza muraqaba ni kitu gani, na mlango wa taqwa, uchamungu, na tutaeleza. Lakini kabla ya hapo kuna baadhi ya hadithi ambazo kwamba katika sabr ambao kwamba tuliziwacha tutazipitia, kisha tuingie kwenye hii milango ambao nimezungumza, tutaiangalia. Moja katika hizi hadithi ni hadithi iliyopokewa na Anas radhiallahu anhu, ambao ni mmoja katika masahaba, na iko kwenye Sahihu al-Bukhari. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mgonjwa, yani karibu kufa pale, alikuwa na shida sana, alikuwa akiumwa. Fatima akasema, binti yake ambao alikuwa ndio alikuwa hai wakati ule, mabinti za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikufa wengine, na wakarba abata, ni mateso gani yani babangu ateseka sana, ateseka sana babangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na yuko katika hali ya kuumwa, akasema laisa ala abiki karbun ba'da al-yawm, babako hatakuwa na mateso baada ya leo. Yani maanake kama ishara kwa babako atakufa. Falamma mata, alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema Fatima, ya abata ajaba rabban daa, e babangu ameitika mwitiko, yani mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ya abata jannatul firdausi mawa, babangu yani inshallah kule, yani jannatul firdausi ndio makazi yake. Ya abata ila Jibril nanaa, yani tutatoa habari, tumweleza Jibril habari ya kifo cha babangu. Falamma dufinat, alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fatima alisema atabat anfusukum an tahfu ala rasulillahi at-turab, nyinyi mwaona raha kumfinika Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtia mtanga, yani manake kumzika kwenye kaburi, sio kumfinika mtanga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ilikuwa ni maneno ambayo kwamba Fatima alikuwa akiyasema kwa sababu kama watu wanaosema wakiwa na misiba na nini, babangu mwamzika mwamtia namna hiyo, ilikuwa namna hiyo. Hapa ni kitu ninaopata kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitufundisha sisi kuwa na subra, lakini pia hapa tumeona kwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwenyewe alikuwa ni sabir, ana subra, yani kwa namna ambayo kwamba mtoto wake alipomwona hali alivyo akawa aungulika ule mtoto, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimtuliza akamwambia, babako hana shida wala hatakuwa na shida babako. Sasa na hii ni kuonesha Mtume sallam alikuwa na subra, pia subra ya Fatima, manake hapa alikuwa mbele ya babake na babake akamwambia haya maneno, na isipokuwa alizungumza tu maneno ya msiba baadaye, lakini alikuwa na subra Fatima mwenyewe ambaye kwamba alikuwa ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na muona babake amefariki, ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Hadithi ya baadaye pokewa na hii ni katika sabr ya katika zile zilizopita za nyuma. Abu Zaid Usama bin Zaid bin Haritha ambao ni maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala arsalat bintu nabii, binti ya Mtume alimtuma bintu nabii sallallahu alaihi wasallam, alitumana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema inna ibni qad ihtudhira, yani mtoto wangu yani muhufa, yani uko katika hali mbaya, yani karibu ya kufa, yani mtoto wangu. Na hapa hadithi haisemi, na manake binti zake ni pengine anaweza kuwa ni Umu Kulthum au ni wale Ruqayya au Umu Kulthum. Manake Fatima si Fatima, manake alikuwa ni binti mwingine mmoja katika binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alitumana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia ndo kama namba Mtume aje ili mtoto wangu muhufa yani. Faashhidna faarsala yuqri salam wa yaqulu inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu biajalin musamma faltasbir waltahtasib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma na salamu kwa ule binti yake, akamwambia kila kitu ni cha Mwenyezi Mungu, yani huyu mtoto uliompata ulimpata ni Mwenyezi Mungu alikupa, na ikiwa ataondoka basi ni Mwenyezi Mungu, ni mtoto wake atamtukua, yani ni kiumbe chake, na kila kitu katika Mwenyezi Mungu amkijalia kina ajali, kina ajali, kina muda wa kumalizika. Faltasbir waltahtasib, basi mwambie huyo binti yangu asubiri na aombe thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yule binti hakuridhika na zile salamu, akatumana pia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia bwana, lazima uje. Binti yake amwambia uje, kwa nini lazima uje? Na faqama Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuka kwenda sasa, na pamoja na Mtume kulikuwa na Saad bin Ubada, Muadh bin Jabal, Ubay bin Ka'b na Zaid bin Thabit. Wote waliinuka wakamfuata Mtume, na Mtume akawa uko na wao, wakaenda mpaka kwa ule binti yake. Farufia ila rasulillahi as-sabi faqadahu fi hijrihi wa nafsuhu taqaqa, yani ule mtoto akapewa Mtume, akainuliwa, Mtume akampokea na akamweka kwenye yani mapaja yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa pumzi za mwisho yani ile yani kama ambapo kwamba yani kifua chake yani chatoa pumzi kwa nguvu, yani chapanuka kikiwa viki kikipanuka kwa sababu ya taka. Mtume sallallahu alaihi wasallam katoka na matozi. Saad akasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, vipi yani kama ambapo kwamba alistajabu kwa nini Mtume alia yani, na aona kama na pengine ni kinyume cha subra kile kufanya namna hiyo. Faqala, Mtume akamwambia, hadhihi rahmatun ja'alaha Allahu ta'ala fi qulubi ibadihi, hii ni rehma ambapo kwamba Mwenyezi Mungu amejalia katika nyoyo za waja wake. Yani mtu akiwa katika hali mbaya watu watasikitika, mtu katika hali ya kufa watu watasikitika. Sasa hii ndiyo rahma hiyo. Na katika riwaya nyingine, katika nyoyo za waja wake awatakao. Na Mwenyezi Mungu huwarehemu wale wenye kurehemu, wale wenye huruma ndio Mwenyezi Mungu huwarehemu, na hii ni huruma. Na hii hapa hadithi hii alaka yake na babu ya kusubra ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ule binti yake alipopelekea salamu alimwambia asubiri na atarajie thawabu kwa Mwenyezi Mungu kwa ile subra yake. Sasa hii ilikuwa ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asubiri. Na kitu kingine ni kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ambao kwamba alikuwa ni babu wa ule mtoto alikuwa na subra, yani pamoja na alikuwa anitoka na mchozi, akasema sisi ni machozi yatoka, lakini sisi ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na sisi hatufanyi jambo ambalo kwamba ni kinyume cha matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kisha hapa katika hadithi nyingine ambayo ni ya tano, hapa kuna hadithi ya Suhaib, impokea na Suhaib ambao ni radhiallahu anhu, na ni hadithi mrefu na mimi nitaisimulia kwa Kiswahili kwa ufupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimulia kuwa kulikuwa na mfalume watu wa nyuma huko. Yule mfalume alikuwa na mchawi au mganga, alikuwa ni mganga wa mfalume au mchawi wa mfalume.
Na waganga wakati huo na wachawi walikuwa ni watu muhimu sana. Sasa ule kila mfalume lazima awe na mganga wake. Ule mganga alipokuwa mzee alimwambia ule mfalume, mimi nimekuwa mzee sasa, niletee mtoto yoyote ambaye kwamba nimfundishe uganga au nimfundishe uchawi, ili ashike nafasi yangu. Mfalume akamletea mtoto wa kiume akawamfundisha. Na ule mtoto alikuwa yaonekana pale nyumbani, kutoka pale nyumbani mpaka kwenda kwa mganga kusoma au kwa mchawi. Maanake mganga sisi kwetu kule mganga ni mchawi, na watu wengine waganga ni madaktari. Sasa ndio mimi nasema uganga, nasema saa ingine natumia uchawi, maanake ni mchawi, ndio makusudi yake ni mchawi. Alikaenda kule kwa ule mchawi, ule mtoto alikuwa akipita kwa mtawa mmoja, yani rahib. Rahib ni mtu abid, yani ni mtawa wa nyuma wa kimadhehebu ya Nasrania. Alikuwa akipita yeye ukaa, alikuwa akimsikiza ule, alikuwa naye ana maneno huzungumza au mawaidha, akawa humsikiza maneno yake, kisha akaenda kwa yule mchawi. Na akirudi alikuwa akipita kwa huyu mtawa au tuweza kusema huyu rahib abid, akipita. Sasa akawa huchelewa chelewa yeye. Sasa akichelewa ule mchawi akaenda kwa mchawi, chawi alikimchapa, kwa nini umechelewa? Na pengine akienda nyumbani kwao pia alikuwa pengine kichelewa pia. Sasa ule akamshtakia yule abid, akamshtakia ule mtawa, akamwambia mimi ni hivi ni hivi ni hivi, mimi nakaa kwako lakini napigwa kule. Akamwambia basi, akamfundisha namna ya kujitoa kwenye matatizo. Akaenda kule, amwambia ukienda kwa mchawi ukiulizwa mwambie mimi nyumbani nimecheleweshwa, nimechelewa nyumbani. Na akienda nyumbani akichelewa mwambie mimi nichelewesha ni huyu mchawi. Sasa ikawa namna hiyo yao. Sasa ule mtoto akawa huenda huku akaenda huku, akazoea mpaka mara moja kulikuwa na mnyama mkubwa, kulitokea mnyama mkubwa. Akasema basi leo mimi nitakujua nani ambao kwamba uko kwenye haki, ni ule mchawi au ni ule rahib ambao ni abid yani. Akachukua jiwe kisha akasema, in kana amru rahib ahabbu ilayka min amri sahir faqtul hadhihi dabba. Yani ikiwa huyu arrahib, huyu mtawa huyu, akiwa yeye ni uko kwenye haki, basi muue huyu mnyama. Alipompiga nini akafa ule mnyama akafa. Sasa akaenda akamweleza ule rahib, yeye huyo mtoto akamweleza rahib mambo yaliyotokea. Akamwambia sasa wewe uko kwenye mitihani, sasa utapatikana na mitihani, na wewe sasa kuanzia leo wewe ni bora kuliko mimi. Yani akaona kama hii ni karama ya huyu mtoto, pengine ni mtu mwema na nini. Na basi yule mtoto akawa habari zake zikaenea, akawa ni mtu pengine magonjwa huwapoza, mtu kipofu waweza kumwombea akawaona na nini zitu kama zile. Ikawa sasa hivyo namna hiyo yani. Na kila mtu akaenda pale akimwambia la, mimi si mimi ni Mwenyezi Mungu. Maanake alikuwa ikifanya ni dawa ya kulingania watu katika dini. Hata mara moja kulikuwa na mmoja katika watu wanaokaa na ule mfalme alikuwa ni kipofu, yani watu ambao kwamba ni katika ile yani kama baraza la mfalme, kulikuwa na mmoja alikuwa ni aliposikia habari ya yule mtoto akaenda kwa yule mtoto akamwambia mimi sio naponyesha, anaponyesha ni Mwenyezi Mungu. Basi akamwamini Mwenyezi Mungu basi utapona, na akamwamini Mwenyezi Mungu akapona. Sasa alipokwenda kwa mfalme sasa, tena ule mtoto akamwambia bwana, maneno habari zangu usimweleze kabisa huyu mfalme. Na pia ule mtoto aliambia ule rahibu kwamba mtoto, bwana, usieleze habari zangu kwa mfalme, maanake utanitongea mimi. Lakini sasa yule mtu alipokwenda akawa sasa aona, na ule mfalme amuona aona, akamwambia vipi vipi, akamshikilia mpaka akasema ni mtoto.
Na sababu ya kujua ni kwa kuwa yule alipomuuliza nani alikuondolea, akamwambia ni Mwenyezi Mungu. Akataja Mwenyezi Mungu, na yule mfalme alikuwa akijiona yeye ndiye kama Mungu pale. Sasa ule akamtesa mpaka useme nani alikufundisha mambo hayo, kama akamweleza kwenye ule mtoto. Ule mtoto akawa sasa akatukulia ule mtoto akaadhibiwa, ulipata wapi hii? Akamweleza ule rahib, yule mtawa ule alomfundisha. Akawa sasa mtawa naye akatukuliwa, akauawa. Ule mtawa akauliwa. Na yule ambao kwamba alikuwa ni katika baraza la mawaziri au baraza la mfalme, pia aliambiwa arudi kwenye dini yake, lakini akakataa, akauawa. Sasa akabakia mtoto. Hii hadithi yaonekana ule mfalme hakumuua ule mtoto, lakini alifanya sampuli, yani akamwambia wale wamtukue wampeleke kwenye jabali kubwa kisha pale yani mumlazimishe arudi kwenye dini yake, akitorudi basi mkateni, yani muweni, yani mkateni. Akenda kule wakampandisha kwenye jabali. Lakini alipofika kule ule akaomba Mungu, Allahumma kfinihim bima shita, e Mola nitosheleze hawa. Sasa lile jabali likatikisika na wale wote wakaanguka wakafa. Ule mtoto akarudi kwa mfalme uko sawa. Mtume yani mfalme akaleta watu wengine wamchukue wampeleke kwenye kidau au mtumbwi katika bahari, kisha wamzamishe mbeleni. Akikataa wamzamishe, wamtupe ndani ya bahari. Walipokwenda yeye aliomba Mwenyezi Mungu. Alipoomba Mwenyezi Mungu, basi ule mtumbwi ukatikisika tikisika na wale wakaanguka, na yeye ule mtoto akarudi hana kitu, yani mzima. Sasa mfalme akawa hajui la kufanya. Sasa ule mtoto mwenyewe akamwambia, wewe huwezi kuniua mimi mpaka ufanye vile nitakapokukwambia, na wakusanye watu mahali pamoja, kisha utukue mshale kutoka kwenye ua wangu hapa, kisha uweke kwenye unidunge nao ule katika kisha useme bismillahi rabbil ghulam, hapa kwa Mwenyezi Mungu, yani bismillahi rabbil ghulam, kwa jina la Mwenyezi Mungu mimi na yani rabbil ghulam, kisha ndio unipige huu mshale na ndio waweza kuniua, bila hivyo huwezi kunifanya. Sasa yule mfalme kwa sababu aona huyu atawaharibu watu, basi akawakusanya watu katika wango, yani katika uwanja, na akatoa mshale kwa ambapo kwamba ulikuwa na kwenye uo wa ule mtoto, akauchukua akaenda akauweka kwenye uta ule uta wa mshale, na akasema vile maneno ambayo kwamba aliambiwa kusema na ule mtoto, akasema bismillahi rabbil ghulam, akamuua. Na hii hadithi inaonyesha kama ambao ni mfalme ndo alofanya namna hii, na pengine yaweza kuwa ni mfalme aliwaamrisha watu wafanye namna ile yani. Sasa kisha wale watu wengi wakawa sasa ile kitu walio wakaamini, wakasema angalia mfalme pia hakuweza kumuua huyu mpaka yani yeye mwenyewe kumuonesha namna ya kumuua. Ikawa ni kitu ambacho kwamba ni kikubwa. Watu wakaenda kwa mfalme wakamwambia, sasa watu wote wamekufuru, watu wote wamekuwa kwenye dini ya yule mtoto na nini. Ndio hapo mtume huyo mfalme akafanya mashimo, watu wakaingia ndani, wakatiwa ndani kwenye mashimo wale ambao kwamba mpaka mtu yani akatai kule amkanushe ule mtoto na akanushe amwamini mfalme kwa kuwa ndiye Mungu. Mpaka ikabakia kuna mwanamke mara moja, mwanamke na mtoto wake. Ule mwanamke akawa kumuogopea ule mtoto wake, akawa ataka kama kurudi nyuma, lakini mtoto wake akamwambia, bwana, mbele, songea mbele na Usiogope na subiri, na wewe uko kwenye haki. Basi na yeye akauawa. Maudhu shahid hapa ni kuonesha subra, ambao kwamba ule mtoto namna vile alivyosubiri, ule alikuwa ni mfalme namna alivyosubiri, ule rahib alivyosubiri, na wote walisubiri na hawakurudi kwenye dini ile nyingine. Na kisha huyu mtoto pamoja na mamake, maanake mamake alikuwa akimwonea huruma mtoto wake, lakini mtoto wake akamwambia la, wewe subiri ya mamangu. Na sasa hii ni katika subra. Na hadithi nyingine hapa katika subra ni Anas, mpokewa na Anas radhiallahu anhu, asema Mtume SAW salam alipita kwenye kaburi akamkuta mwanamke analia, akamwambia muogope Mwenyezi Mungu na usubiri. Yule mwanamke akamwambia ondoka hapa, naondokea hapa, wewe hukupatikana, yani hukupatikana na msiba kama wangu, mimi nimepatikana na msiba mkubwa na nini. Kisha baadaye Mtume akaondoka pale, lakini kuna watu wakamwambia kwa ule bwana ndiye mtume, na ulikuwa ule mwanamke hamjui kwa mtume ni upi hapa. Ndo akaja kwenye mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakukuta watu wenye walinzi wala nini. Kisha mtu akamweleza ni mimi sikukujua na nini, na Mtume akamwambia innama sabru inda sadmati alula, yani subira ambayo kwamba ni ya kisawasawa ambayo yazingatiwa ni pale mwanzo kupatikana mtihani, ule mwanzo wa mtihani ndio subra, yani pale unapoonjwa mwanzo pale. Na manake atakwambia, manake wajua mtu yoyote katika akipatikana na matatizo na hali na nini, lazima atasubiri mwisho. Manake mtu amefiliwa, mwanzo atalia, atafanya, atafanya, lakini mwisho baadaye itabidi asubiri. Sasa subra ya kweli ni pale ile tatizo linapomjia ule mtu. Na hapo alikuwa ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema innama sabru inda, yani subira ya kihakika ni ile ambayo kwamba mtu mwanzo kupatikana na ile tatizo. Maanake watu wengi huwa hawezi kuhimili pale. Sasa ukihimili huwa ni kitu kikubwa. Na kuna hadithi nyingine pia katika hizi, zile nyingine milango mingine si mirefu. Sasa hii nafikiri hizi hadithi za subra ni nyingi sana. Moja katika hadithi imepokewa na Abi Huraira kwa Mtume sallallahu alaihi, na iko kwenye Bukhari hii hadithi, kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu asema mali abdi almu'min indi jazaa'un idha qabadtu safiyahu min ahli dunya thumma ihtasabahu illa aljanna. Akasema yani mja wangu mu'min hana malipo ambapo kwamba nitakapokumlipa nikimtukulia mtu wake, yani mathala mtu mja wangu amfilana nikamtukua mtoto wake akafa, au nikamtukua babake akafa, au ndugu yake akafa, kisha akasubiri mtu namna ile, akasubiri asibabaike wala asinini, akamsubiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ila hakuna malipo isipokuwa ni pepo. Yani na kufiliwa ni kitu kikubwa. Sasa mtu akifiliwa na mtu wa karibu yake kisa akasubiri, basi jawabu ni pepo. Na hadithi nyingine ni ya Aisha ile ambayo kwamba iko kwenye Bukhari pia. Asema yeye alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu taun. Taun ni ugonjwa ambao kwamba unaenea mahala kama kipindupindu au nini, magonjwa namna ile ya kusambaa na ya hatari, magonjwa ya hatari pale ambao kwamba inawapata watu wote. Akamuuliza, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hii ni adhabu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu huileta kwa wale watu wanaowataka katika waja wake, lakini huwa ni rehma kwa waumini kwa sababu wasubiri. Na mtu yeyote ikipatikana na ugonjwa wa namna hii ukaingia katika taun, akakaa pale mjini kwake kwa subiri na kwa kutaka thawabu ya Mwenyezi Mungu, na akajua kwa kuwa hakuna lenye kumpata isipokuwa ni lile aliloandikiwa na Mwenyezi Mungu, basi huwa na Thawabu za shahidi. Yani taban ni mwajua katika mahala kukiwa na ugonjwa wa kusambaa, ugonjwa mkubwa, sasa huwa watu hawaruhusiwi kutoka pale, maanake wasiende wakaambukiza watu wengine. Na sasa mtu akikaa pale, maanake kukaa ni muhimu. Sasa akakaa pale, basi mtu akakaa kwa kasubiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi hao yani thawabu yake ni kama thawabu ya shahidi. Na katika hadithi nyingine nitazirukaruka nyingine, yani hadithi ya 10 hata 2 pale, ana Abi Said, impokea na Abi Said na Abi Huraira. Maanake kuna hadithi ya Ata bin Abi Rabah na kuna hadithi ya Abdurrahman bin Abdullah bin Mas'ud, na zote hufanana, ni za kusubiri, yani ni za kusubiri, mtu akiwa ni mgonjwa asubiri yani. Sasa hii hadithi nyingine yani ya Abu Said na Abi Huraira asema, ma min muslimin yusibu almuslima min nasabin wala nasabin wala hammin wala hazanin wala adhan wala ghammin hatta shauka yushakuha illa kafara Allahu biha khatayahu. Asema Muislamu hapatikani na msiba wowote, mfahamu, yani shida yoyote ya ikiwa ni shida katika mali yake na mwili, wala wasabin wala maradhi wala hamu wala huzuni wala madhara yoyote wala ghamu, mambo ya makero, hata ku mwiba nina mwiba, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpomoshea madhambi yake. Yani hiyo huwa ni zitu za kumuondoshea Muislamu madhambi yake, lakini akisubiri. Yani haikutajwa hapa, na alikuwa aumwa sana. Mimi nikasema, wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unaumwa sana? Akasema ndiyo, mimi naumwa kushinda watu wawili katika nyinyi, maanake yani kuumwa kwangu ni mara mbili zaidi ya kushinda kuumwa kwa mtu yeyote katika nyinyi. Na ule akamwambia, kwa sababu wewe una sababu za mara mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo. Kisha akasema, Muislamu yoyote mwenye kupatikana na shida, udhia au mwiba au ni kitu kidogo kushinda mwiba au kikubwa kushinda mwiba, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwondolea madhambi yake yani humwondolea madhambi yake na maovu na madhambi, kama ambao kwamba namna kama vile mti unaoangusha maganda yake yale. Na an Abi Huraira qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bi khairan yusib minhu, akisema Mungu akimtaka mtu khairi humpa mtihani. Sasa mtihani pia huwa ni khairi, lakini makusudio yake ni kuwa na mtihani na kusubiri katika ule mtihani. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokewa na Anas asema, la yatamannayanna ahadukum almauta, mtu asitamani kufa kwa sababu ya shida. Mtu akiwa na shida asitamani kufa, akiwa hana budi basi aseme, ewe Mola, nipe uhai niishi mimi ikiwa maisha ni bora kwangu mimi, na unifishe mimi ikiwa kufa kwangu ni bora kwangu mimi. Ukiwa hakuna budi aseme namna hii, lakini asitamani kufa. Na maana kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mtu asitamani kufa? Kwa sababu asubiri. Ataka Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu asubiri na asitamani kufa. Na kuna hadithi nyingine pia Mtume sallallahu alaihi wasallam impokea na Abu Abdullah Khabbab bin al-Arat asema, tulimshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam shida tunaopata, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametegemea kwenye mto wake. Tukasema, e Mola, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuombee nusra, tuombee Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapo nyuma, yani akiwasimulia habari za nyuma za mitume waliopita na nini, Kulikuwa na watu, mtu sangine aweza alikuwa alikitukuliwa kisha ikafukuliwa shimo akatiwa, yani akatiwa mpaka shingo yake, kisha ikiletwa msumeno akakatwa kwa ule msumeno nusu mbili, na akawa hukangurwa yeye na mashanuo ya chuma, yani wamkangura, wajua mtu itakuwa ni kitu chaonesha utungu sana. Yote hayo yalikuwa haya yani kimtoa mpaka yani damu mpaka ile nyama, lahmuhu wa azmihi, yani ile nyama iwe mbali na mifupa ikawa mbali, na yote hayo yalikuwa hayamfanyi mtu arudi nyuma na dini yake. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atalitimiza jambo hili mpaka mtu aweze kutoka hapa, kutoka Sanaa mpaka ende Hadhramuti, awe hamchi isipokuwa Mwenyezi Mungu, au aogope mbwa mwitu kula mbuzi wake. Lakini nyinyi mwafanya haraka. Lakini kwa ufupi hapa ni kusema Mtume sallam walipomuomba waombe nusra, akamwambia ndio, lakini watu waliokuwa kabla yenu walipata shida kushinda hini na wakasubiri, na nyinyi subirini na msifanye haraka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitimiza hii dini na ataipa nguvu mpaka mtu atembee kutoka Sanaa mpaka Hadhramuti bila kuogopa. Na hii ni ishara pengine labda pande hiyo baina Sanaa na Hadhramuti pengine kulikuwa na wajambazi wengi au kulikuwa na matatizo mengi, yalikuwa ni tabu mtu aweza kutembea isipokuwa taibiwa na nini, na kuonesha kutokuwa na amani. Na hadithi nyingine imepokewa na Anas, ikataja hapa inna idhama aljazai ma idhami albalai, yani malipo makubwa ambayo ni mazuri ni yatokamana na mtihani. Kila mtihani ukiwa mkubwa na malipo yake huwa ni makubwa. Na mtihani maanake wataka usubiri katika ule mtihani, na ndio makusudio yake. Na sasa nafikiri tutaingia kwenye hii babu sidqi, yani mlango wa baadhi ya hadithi tutakuwa tumeziwacha hapa tukuzimaliza. Au tuweza kutukua baadhi ya hadithi kidogo tukaendelea, maanake naona wakati ukaliko tuweza kuchukua hapa. Hadithi ya Muadh bin Anas asema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kadhama ghaidhan, mwenye kuficha hasira na yeye aweza kufanya lile atakalo kwa zile hasira zake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuita mbele za khalaiki, kisha akamkhtarisha huru laini atakao, maanake nikuonesha yani starehe atakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa kwa ile subra yake. Na hadithi nyingine ya Abu Huraira asema anna rajulan qala linnabii sallallahu alayhi wasallam awsini, yani mtu alimwambia Mtume ni usia. Ule mtu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia usikasirike, usikasirike. Na ule mtu akawauliza mara kadhaa usia, maanake aona pengine labda ataka kitu kingine Mtume amwambie. Mtume alikuwa akimwambia usikasirike. Na mjue kutokasirika ni katika subra pia, maanake mtu akiwa na hasira huwa amekosa subra. Sasa hii pia yaingiana na mlango wa subra. Na hadithi nyingine ya Abu Huraira ambayo kwamba imepokewa na Tirmidhi asema ma yazalu albala'u bilmu'min walmu'minati fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allaha wa ma alayhi khati'a. Asema mwanadamu huweza kupata balaya, mu'min akapata balaya, mu'min wa kiume na wa kike pia aweza kupata balaya na mtihani wa nafsi yake, mtihani wa watoto wake, mtihani wa mali yake. Lakini yani mitihani ile itaendelea kwake yeye mpaka awe hana dhambi. Maanake kila ile mitihani huwa akifutiwa dhambi. Sasa kuonesha ile mitihani na makusudiwa sio mitihani tu, makusudiwa ni mitihani pamoja na kusubiri katika ile mitihani. Na Yes, kuna hadithi moja ya ambayo kwamba yahusiana na Sayyidina Umar. Naam. Msema Sayyidina Umar mara moja alikuweko mahala na watu na akaja mtu akataka ruhusa ya kuingia, akaingia, akamwambia Ibn al-Khattab. Alipoingia akamwambia, ya Umar bin al-Khattab, ya Ibn al-Khattab, wewe hutupi haki zetu, yani kama anta ma tu'tina al-jazal, hutupi kitu zile zitu ambazo sisi twastahiki kupata, wewe hutupi. Na akamwambia kwa ukali, wala hukumu baina yetu sisi kwa uadilifu. Akakasirika Umar, yani alikuja kama kumkosoa Umar, na Umar taban alikuwa ni mtu ana bidii ya uadilifu, alikuwa na bidii ya haki za watu kuwapa wenyewe. Sasa lakini kama binadamu alikasirika kwa maneno yale, hata akakaribia kumtia adabu yule mtu. Sasa kuna mwingine mtu ambaye kwamba aliitwa Al-Hurr akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, inna Allah ta'ala. Huyo Hurr ambaye kwamba ndiye huyo alokuja aloingia kwa Saidina Umar, akamwambia Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Yani khudhil afwa, samehe, wa'mur, yani iwe tabia yako wewe nikusamehe, wa'mur bil urfi, uamrishe mema, wa'rid 'anil jahilin, na wapuze wale watu wajinga, yani watu majahili wapuze. Sasa wallahi aliposema namna ile yasemeka, yani kulingana na hadithi ni kwa Umar alistopo pale, alistopo aliposoma, na alikuwa kwa hakika alikuwa ni mtu akisoma aya za Qur'ani ambao kwamba zikiwa zina mawaidha alikuwa akiyazingatia yale mawaidha, na hii ni alikuwa ni mawaidha kwake yeye, na akayazingatia, akatoka ile hasira. Na twajua sisi katika hadithi ya kukasirika kama nilivyoeleza, kwa kukasirika ni kukosa subra, kukasirika ni kukosa subra. Sasa Sayyidina Umar alikasirika kama mwanadamu, lakini akarudi nyuma alipokumbushwa kwa Mwenyezi Mungu ataka sisi tusubiri, ya khudhil afwa, tutaka tusamehe. Sasa kuacha kule kusamehe ni kinyume cha subra, yani naam. Ibn Mas'ud pia yani asema, kuna hadithi amepokea Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, asema baada yangu nyinyi mtakuta mapendeleo saa nyingine na mambo mengine ambayo kwamba hamuyapendi, yani mtakuta kitu ambacho pengine nyinyi mna haki, mkakuta watu wengine wawanyima haki zenu na kadhalika, mtakuta zitu kama hizo, yani baada yangu, yani itakuja baada yangu mambo kama hayo, yani mtatokea. Faqalu ya Rasulullah, wakamwambia Mtume sallam, tufanye nini ikitokea hali namna hiyo, tufanye nini? Qala tuaduna alhaqa alladhi alaykum wa tasaluna Allah alladhi lakum, mtekelezeni haki ambayo kwamba ni juu yenu, mtekeleze haki ile na muombe Mwenyezi Mungu awapatie ile kitu ambacho nyinyi mnastahiki. Na lengo la hadithi hii yote hii ni kusubiri, ni kuonesha Mtume sallam awaambia wasubiri, kama iliyokuja kwenye hadithi nyingine ya Usaid bin Hudhair, asema kuna mtu katika Ansar alisema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hunipi kazi mimi, yani tastamiluni, yani hunipi mahala nikawa mimi ni kiongozi wa mahala popote na ni shughuli yote ukanipa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, innakum satalqauna ba'di athara fasbiru hatta talqauni ala alhayd, nyinyi mtapata. Manake Mtume sallallahu alayhi wasallam akiombwa alikuwa akitoa, ikiwa ana kitu chochote haki ya Waislamu alikuwa akitoa. Sasa huwa huyu ametaka, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nyinyi baada yangu mimi mtakuta mapendeleo yani kunyimwa pengine, yani haki pengine ni yenu msipewe, akapendelewa watu wengine au kitu kama hiko. Basi innakum satalqauna ba'di athara fasbiru hatta talqauni ala alhawd, basi subirini. Na hii hadithi ya kwanza na pili za fanana namna. Hadithi ya mwisho hapa ya subra, kisha nitakuja babu sidqi kidogo. An Abi Huraira radhiallahu anhu, na hadithi hii iko kwenye Katika ni hadithi sahihi yani. عن إبراهيم بن عبد الله بن أوفى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya vita vyake ambao kwamba alipigana na maadui zake, alingoja mpaka jua likapinduka, akasimama, akaevea, kisha akasema, enyi watu, musitamani kupambana na adui, musitamani kupambana na adui. Wasalu llah alafia, muombeni Mwenyezi Mungu afia. Fa idha laqitumuhum fasbiru, yani mkipambana nao lakini subirini. Sasa pia hii kalikuwa waalamu anna aljannata tahta dhilali suyuf, na mjue kuwa pepo iko chini ya vivuli vya panga. Maanake kuonesha kuwa kwani kusubiri katika vita ni malipo yake ni pepo. Na Allahumma munzila alkitab wa mujri as-sahab wa hazima al-ahzab ihzumhum wansurna alaihim. Taban hii mtu namna atakapokusubiri wewe ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusaidie, lakini hiyo asifanye kwa usisubiri. Ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa huomba, mwenye kuteremsha kitabu, mwenye kuendesha mawingu, na mwenye ulowashinda wale makafiri wakati wa zita za Khandaq, basi washinde hawa yani. Na sisi tuweza kusema maneno kama haya kwa yani katika shida yoyote ambayo kwamba tunasema, kwa mfano kama Wafalastini hivi sasa waonewa na nini, wasema ihzimuhum wansurna alaihim, waambia wale jamaa Mwenyezi Mungu afanye washindwe. Na katika ukweli, as-sidq ni ukweli, na huu ni mlango mwingine ya Imamu Nawawi ameleta ameanza mlango huu kwa aya kama kawaida yake, yeye huanza na aya za Qur'ani, na aya ya kwanza ni ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi watu mcheni Mwenyezi Mungu na muwe ni wakweli, muwe ni wakweli. Na ukweli kwa hakika ni ukweli wa maneno na ukweli wa zitendo. Maanake maneno na zitendo mpaka ziwe sawasawa ndio ule ukweli hupatikana. Lakini mtu yani ikiwa zapingana huwa hakuna ukweli, na hizi hadithi zitakazokuja zitaonesha ukweli unaokusudiwa hapa namna gani, na kuweni wa kweli. Na katika aya nyingine katika Suratul Ahzab kuna innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, katika hizo wanasema wasadiqina wasadiqati, na wakweli wa kiume na wakweli wa kike. Na waqala ta'ala falau sadaqu llaha lakana khaira lahum, lau walikuwa ni wakweli kwa Mwenyezi Mungu basi ni bora kwa wao. Sasa ukweli ni kitu kikubwa, ni kwani mtu ni mkweli, na Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa kubwa ambayo kwamba ilimfanya ile misheni yake ifaulu, yani utume wake na kufaulu ile dawa yake, ni kwa kuwa yeye alikuwa ni mkweli, na zitabu za sera zaonekana kwa kuwa yeye alikuwa aseme urongo. Sasa walikuwa haiwezekani yeye aje aseme urongo kwa kuwa Mwenyezi Mungu amempa utume naye hakupewa utume na mfano wake yani. Na hizi kuna hadithi kadhaa katika huu mlango na tutazisoma si nyingi. Babu sidqi. Hadithi ya kwanza ni Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud ni mmoja katika maswahaba, na hadithi hii ni muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na Muslim. An Ibn Mas'ud an nabii sallallahu alayhi wasallam amesema, inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna, yani ukweli unamfanya mtu awe mwema, yani awe na msimamo mzuri na awe mwema. Maanake haiwezekani mtu awe mwema na awe ni mrongo. Sasa ukweli unampeleka mtu kuwa mwema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na wema unaongoza, unapeleka watu kwenye pepo, ndio mwisho wetu kuna pepo. Wa inna rajula la yasduqu, mtu atakuwa asema kweli, yani mtu ataendelea kusema kweli, yani mtu mkweli ataendelea kusema kweli hata yuktaba inda Allahi siddiqan, mpaka aandikwe mbele ya Mwenyezi Mungu kwa yeye ni mkweli. Maanake mtu atasema ukweli ukweli, aonekana ni mkweli mpaka iwe kama ndiye alama yake ni mkweli, na kwa Mwenyezi Mungu yaandikwe fulani ni mkweli.
Na wako watu katika ulimwengu walikuwa walisifiwa kwa sifa za ukweli, ambao kwamba kama Abu Bakar Siddiq aliitwa Siddiq, yani Siddiq ni mkweli, yani ni mtu ambao kwamba vitendo vyake na maneno yake yamekwenda sambamba. Sasa hii Mwenyezi Mungu asema, Mwenyezi Mungu mbele yake huko ataandika kwa mtu kwa yeye ni mkweli. Wa inna ar-rajula la yakdhibu, ya mtu atakuwa atasema urongo, saa nyingine asema urongo, aendelee kusema urongo na urongo na urongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka aandikwe mbele ya Mwenyezi Mungu ni mrongo. Na taban urongo ni sifa mbaya, na akiandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni mrongo, kuonesha mtu huu ni mbaya. Kama tulivyosema, kwa ukweli unapeleka kwenye wema, na urongo unapeleka kwenye fujuru, kwenye ubaya. Yani alkadhib inapeleka kwenye ubaya na ubaya unapeleka kwenye moto, na mtu atasema urongo mpaka aandikwe kwa kuwa ni mrongo. Hadithi nyingine yapokewa na Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib radhiallahu anhuma, asema hafidhtu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Yani huyo Abu Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema mimi nilihifadhi kutoka kwa Mtume, yani nimemsikia kwa mashikio yangu nikahifadhi haya maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maneno yenyewe kuwa da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, wacha yale mambo ambayo kwamba hayakutii shaka wewe, ufanye mambo ambayo, wacha mambo yenye kukutia shaka ufanye mambo yasiyokutia shaka. Maana kitu ukiliona kina wasiwasi kiwache, kitu ambacho kwamba sema ni kweli ni urongo kiwache. Chukua kitu ambacho kwamba kiko sawa na una hakika kuwa ni sawa kitu kama hiki, na maneno ambayo kwamba ya kuyanena, ukisikia maneno yakiwa una shaka nayo usiyaseme, na yakiwa ni sahihi uyaseme. Na kauluhu yaribuka, naam, kutia shaka. Naam. Athalith, hadithi ya tatu ni hadithi ambayo kwamba imepokewa na Sufyan, Abu Sufyan Sakhr bin Harb, an Abi Sufyan Sakhr bin Harb, huyo katika hadithi mrefu katika kisa cha Hiraql. Famadha ya'murukum, taban huyo alikuwa kwenye safari na nafikiri wakaitwa na Hiraql wakawaulizwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hadithi mrefu na hiki ni kipande cha hiyo hadithi. Famadha ya'murukum, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaamrisha nini? Yani annabii sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni Hiraql amuuliza Abu Sufyan. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan akasema, qultu, nilisema, yaqulu i'budu llaha wahdahu wala la tushriku bihi shay'an, muabuduni Mwenyezi Mungu peke yake, msimshirikishe kitu chochote. Watruku ma yaqulu abaukum, na muache maneno ambayo kwamba yanayosemwa na wazazi wenu. Wayamuruna bisalati, alikuwa akituamrisha sisi kuswali, alikuwa akiamrisha sisi kuwa wakweli, akiamrisha sisi tuondoe, tuache mabaya, alikiamrisha sisi kuunga kizazi. Sasa hapa shahid yani hadithi ambayo kwamba inahusika hapa ni kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Abu Sufyan alisema, alikuwa akitufundisha kuswali, akifundisha kuwa wakweli, yani kuwa kweli, tusiwe warongo. Na hadithi nyingine imepokewa na Abu Thabit, Abu Said, ambao kwamba jina lake aitwa Sahl bin Hunayf, naye ni mmoja katika waliohudhuria katika vita vya Badr, ambao kwamba ni wana utukufu fulani masahaba waliohudhuria vita vya Badr. Anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala man sa'ala Allah ta'ala ash-shahadata bisidqin ballaghahu Allahu manazila ash-shuhada'i wa in mata ala firashihi, mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu shahada, yani mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu kufa shahidi, kufa shahidi basi kikweli, akamwomba kikweli, maanake kufa shahada ni kitu kikubwa yani.
Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Yani ni fadhila kubwa. Sasa hapa ndio ikaja kwenye hadithi akasema man sala, watu ni kitu ni kuomba, yani kupata daraja hiyo, daraja ya shahada. Naam, yani daraja ya shuhada ni daraja kubwa. Akasema man sala Allah ta'ala ash-shahadata bisidqin ballaghahu Allah manazil ash-shuhada, Mwenyezi Mungu humfikisha kwenye daraja ya mashahidi, wa imma ala firashihi, hata kama alikufa kwenye firashi yake. Hadithi ya nne, 58 الخامس عن Abi Huraira qala Rasul sallam. Hii ni hadithi ni mrefu kidogo. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana mmoja katika mitume waliopita walipigana, walikwenda vita katika jihadi. Huyo mtume akawaambia kaumu zake, la yatba'anni rajulun malaka bud'a imra'atin wa huwa yuridu an yabniya biha wa lam yabni biha. Katika jihadi alikuwa akichagua watu, kisha akawaambia wale watu wenye kuchagua, wale watu ambao kwamba watakushiriki kwenye jihadi, akamwambia sitaki mtu yeyote anifuate ambao kwamba ameoa, yani amefunga ndoa, na yeye ataka kuingia nyumbani na bado haijaingia nyumbani, basi huyo asinifuate. Maanake kama kusema yeye itakuwa hamu yake ni pengine ni mambo mengine, yani akenda kule. Kisha wala ahadun bana baitan lam yarfa saqfaha, wala mtu ambao kwamba amejenga nyumba ambao bado sakafu yake hajainua paa lake, na pengine tunaweza kusema ni paa au sakafu, bado kuitengeza, maanake hajaimaliza kabisa, basi huyo asitufuate. Na wala mtu ambao kwamba amenunua wanyama, amenunua mbuzi au kondoo ambao kwamba wana mimba na yeye angoja wazae, mfahamu, anangoja wazae au atazamia kuzaa wale, basi yeye asitufuate watu, kwa sababu utakuwa yeye hamu yake namna ni hao. Na maanake mtu ambao kwamba amenunua kondoo au mbuzi au ngamia ambao kwamba ana mimba na yeye atarajia kuzaa, basi asitufuate mtu namna hiyo. Faghaza, sasa akapigana katika namna hiyo, maanake wale watu waliowachagua ni wale watu ambao kwamba hawana matatizo kama hayo. Faghaza fadana min alqaryati salata alasr, akafika katika pale mahala ambapo kwamba ndipo vita kabla ya swala la asiri, mahali ambapo pakusudia kushambuliwa, au kabla ya hapo au karibu na alasiri. Faqala lishams, akalambia jua, yule mtume ule nabii akasema kulambia jua, innaki ma'mura wa ana ma'muru, wewe umeamrishwa. Manake jua pia limeamrishwa na Mwenyezi Mungu, linakwenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu, linarudi kwa amri ya Mwenyezi Mungu, linachomoza kwa amri ya Mwenyezi Mungu, linakutwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia wewe umeamrishwa na mimi pia nimeamrishwa kwa jihadi, nimeamrishwa. Sasa sote hapa tumeamrishwa na Allahumma hbisha alaina, kisha akaambia e Mola waziwie, ihbisha alaina, yani wafunge yani. Fahubisat hatta fataha Allahu alayhi, ukafungwa yani ile jua lisimame lisitwe mpaka wamalize ile shughuli ya jihadi. Basi Mwenyezi Mungu akajalia likawa namna hiyo. Naam. Baadaye fahubisat hatta fataha Allahu alayhi, kisha zile ngawira zikakusanywa, kisha ikaja moto kuzila zile ghanima, zile ngawira, lakini moto usile. Na ule mtume akasema kuna wivi baina yenu, maanake zamani yani hii ghanima hii ngawira Ni halali kwa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuma zilikuwa si halali, ngawira zote hukusanywa zikatiwa moto, yani huja moto wa Mwenyezi Mungu ukachoma, na ni kuonesha kwa kuwa ndio zimetakabaliwa ile jihadi yao. Sasa hii hawa walipoweka zile ngawira vitu zile walizotukua katika vita, walipowashinda wale maadui, ikawa ule moto hauji kula. Akasema basi kuna wivi baina yenu, yani kuna watu wametukua kitu katika ngawira wameificha, maanake pale likitaka ngawira ziwekwe zote pamoja zile. Sasa falaziqat faqala inna fikum ghulu, yani akaja fajamaa alghanam, zikakusanywa zile ngawira na moto usile. Faqala, akasema akiwa mule moto haukula, basi nyinyi lazima kuna wivi upande wenu, basi kila kabila waje, kila watu wa ukoo waje wanipe mkono mimi. Basi katika kumpa mkono ndio mkono mmoja ukateleza pale. Kisha akamwambia yule mtu wa ukoo ule, akamwambia upande wenu sisi nyinyi kuna wivi wa ngawira. Basi wakaletwa watu wa kabila lile wa ukoo ule wote, na ule nabii akawapa mikono, yani na kisha watu watatu katika wao mikono yao yalitingisika, yani kuonesha kwa kuwa hawa na nabii akasema basi nyinyi watatu ndio mlifanya namna hiyo. Sasa wakawa hawana budi, wakenda wakaleta kitu ambacho kwamba kama kichwa cha ng'ombe ambacho kwamba ni cha dhahabu, yani shakli yake kama kichwa cha ng'ombe kwamba ni cha dhahabu, wakaja nacho wakakiweka. Sasa wakikiweka papo moto ukaja ukala. Sasa kuonesha kwa kuwa wamekubaliwa na mtu. Na hadithi nyingine ni kwa hadithi ya imepokewa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, albayiani bilkhiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ima wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ima. Yani watu mwenye kununua na kuuza wako kwenye khiari, kabla wakiwa hawajapukana wako na khiari. Maanake uweza ukamuuzia mtu kisha ukakataa ile mauzo, madamu mko kwenye majlis mamoja, na ndio hiyo yetu khiyarul majlis hiyo katika fiqh ya Kiislamu. Na lakini wakiwa kweli, yani hiyo wazungumza wenye kuuza na watu wafanya biashara, wakiwa ni wa kweli, basi ile biashara yao ile kuuziana kwao kutakuwa na baraka. Ule mwenye kununua atangiwa na baraka, na mwenye kuuza pia atapata baraka. Wa inkatama, wakificha, wakadhaba, na wakasema urongo, basi muhiqat barakatu bai'ima, kule kuuziana kwao kutakuwa hakuna baraka. Na hii ni hadithi mnasaba wake ni kwa kuwa baraka ni katika kusema kuwa mkweli. Maanake ukiuza bidhaa kama ina matatizo fulani, uieleze matatizo yake. Ikiwa hii ni ya zamani, usiseme hii ni mpya. Ikiwa hii ya mahali, usifanye udanganyifu wowote katika bei ile ndio baraka, na sio kuficha ili upate kuuza. Na hadithi nyingine ni ya muraqaba. Muraqaba ni ndio hiyo ihsan ambapo kwamba tumesema. Muraqaba ni kufanya kitu ibada, ni kumstahdhir Mwenyezi Mungu kama Mungu ambao hakuona, na ikiwa hakuoni wewe wamuona. Ndio hiyo ihsan iliyokuja katika hadithi ya Jibril. Qala ta'ala wa taqallubaka fi sajidin, na Mwenyezi Mungu ajua kule kusujudu kwenu, kuswali kwenu na kuzunguka katika wale wenye kusujudu wanaosujudu. Mwenyezi Mungu ajua. Maana yake kuonesha Mwenyezi Mungu ajua kila kitu. Sasa nyinyi mwataka muwe na shuur ya kuwa Mwenyezi Mungu awaona. Ndio innahu huwa samiul alim, Mwenyezi Mungu anasikia na anaona. Sasa maanake ile muraqaba ni kuhisi kwa Mwenyezi Mungu akusikia, Mwenyezi Mungu akuona na Mwenyezi Mungu akutizama. Uwe na shuuri ya namna hiyo, hii huitwa muraqaba, kwa sababu ile ndio inakufanya wewe uwe na msimamo mzuri. Na katika aya nyingine, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Mwenyezi Mungu uko na nyinyi popote mliopo. Na hii shuuri yako kwa Mwenyezi Mungu kwa na sisi popote aliyopo ndio muraqaba ile.
Nayo ni daraja ya waumini wakifika katika daraja hiyo wawe wamwabudu Mwenyezi Mungu kama ambao kwamba wao wamuona. Na aya nyingine, inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, Mwenyezi Mungu hakuna kitu kinafichika kwake kilioko mbinguni wala ardhini. Sasa hizi zote, ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi sudur, Mwenyezi Mungu ajua khiana ya macho na mambo yanayofichika ndani ya mioyo yetu. Sasa hizi zote zaonesha kwa ni hadithi za kuonesha Mungu ajua kila kitu, na mwanadamu atakaamini hivyo. Akiamini ile kwa Mwenyezi Mungu anamuona, Mwenyezi Mungu anamsikia, sasa ile inamfanya yeye awe amtunge Mwenyezi Mungu katika amali zake. Na katika hadithi kuna hadithi ambayo kwamba mashuhuri na tutaizungumza kwa Kiswahili. Huyu ni hadithi ambayo kwamba mpokewa na Umar bin al-Khattab, kwa kuwa Jibrili alikuja na alikuwa ni mtu amejifanya, yani kwa sura za mtu, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga maondo kama mwanafunzi yote anapiga maondo mbele ya mwalimu wake, na akauliza maswala. Akamuuliza Mtume, Uislamu ni nini? Kisha akasema Uislamu, Mtume ule akamjibu kwa Uislamu ni kusema ashhadu an la ilaha illallah, kusimamisha swala na Muhammadur Rasulullah, kusimamisha swala, kufunga, kutoa zaka na kuhiji Al-Kaaba ukiwa unaweza. Kisha ule akasema sawa, akauliza, tukastaajabu, lakini kisha akauliza kuhusu iman. Akasema antumina billahi, ni uamini Mwenyezi Mungu, uamini malaika, uamini vitabu za Mwenyezi Mungu kama Qur'ani, Taurati na kadhalika, na kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu, na kuamini siku ya mwisho, na kuamini qadar, kwa kuwa kila kitu kimeandikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kimekadiriwa. Na ule akamwambia umesema kweli. Yani mwisho akauliza kuhusu ihsan, na ndio maudhui yetu haya sasa. Akamwambia ihsani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama wewe wamuona, yani ustashari, yani uweke ndani ya hisia yako kama Mungu akuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa wewe humuoni Mwenyezi Mungu akuona. Na hii ndio maudhui, maanake hapa ameulizwa kuhusu Islam, kuhusu iman na kuhusu ihsan. Sasa nikuonesha ihsan ni daraja ya juu zaidi, na ni ile daraja ya mtu kila katika tasarufi zake amwangalia Mwenyezi Mungu na aona Mwenyezi Mungu yuko na yeye na anamuona. Naam. Na taban kisha kulikuwa na aliulizwa kuhusu mambo ya kiyama, na akaulizwa kuhusu na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujibu, akasema mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, mwenye kuulizwa na mwenye kuulizwa ni sawa sawa, hakuna jua mambo ya kiyama, jua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaulizwa habari vipi alama zake, akasema ni antalida al-amatu rabbataha, na watu mfasiri yani nikijakazi kumzaa yani nanake, wa antara al-hufata al-urata al-alata ri'aa ash-sha'i yatatawaluna fi al-bunyan, na kuona watu ambao kwamba hawavai viatu, watu ambao waenda uchi, watu ambao ni mafukara, watu ambao ni watunga mbuzi, utawaona wana majumba makubwa na nini. Na kuna tafsiri nyingi kuhusu vitu kama hizi, lakini yani ni hadithi yasema namna hii. Ni mmoja katika asharatu saa, mambo yatabadilika, wale watu waliokuwa juu watakuwa chini, walioko chini watakuwa juu, kwa vitu kama hivyo. Naam. Na hadithi nyingine ni hadithi ya Abu Dharr, Jundub bin Junada. Abu Dharr asema ittaqillaha haithuma kunta, na hadithi mpokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii hadithi mpokewa na Tirmidhi, na asema muogope Mwenyezi Mungu popote uliopo, popote uliopo, manake Mungu akuona popote uliopo. Waatbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ukifanya ovu basi fanya zuri ili lifute lile ovu, na kama alivyosema Mwenyezi Mungu innal hasanati yudhhibna sayyiati, na wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na ufuatane na watu kwa tabia mzuri. Na hii kuonesha kwa tabia mzuri pia ni katika zitu ambazo kwamba zatakiwa, na bila shaka mtu ambaye kwamba ana muraqaba na Mwenyezi Mungu Tabia zake zitakuwa ni mzuri. Na hadithi nyingine imepokewa na Ibn Abbas asema nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kama Mtume alikuwa kwenye mnyama na yeye alikuwa amepanda, na ujue Ibn Abbas ni ibni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni ibni ami ya Mtume, manake Abbas ni ami ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema nilikuwa kwa nyuma yake mmepanda sana, inaonekana ni ngamia. Fa Mtume akasema, ya ghulam inni uallimuka kalimatin, mimi nakufundisha mambo ya hifadhi, na ihfadhillaha yahfadhka, yani mtunge Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakutunza, au mtunze Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakutunza. Na kumtunza Mwenyezi Mungu maana yake ni aweko kwenye akili yako katika kila jambo unalofanya, ndio maana ihfadhillaha. Na yahfadhka, na Mwenyezi Mungu atakutunza, maana yake Mwenyezi Mungu atakusaidia katika mambo yako. Na ihfadhillaha tajidhu tujahaka, mtunze Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuweko mbele yako, yani atakuongoza. Naam. Idha sa'alta fas'alillah, ikiwa ni mwenye kuomba muombe Mwenyezi Mungu. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada mtake msaada Mwenyezi Mungu. Na hii kuonesha kwa kuwa yani Mwenyezi Mungu aweko mbele yako katika kila kitu yani. Wa'lam, na ujue, anna al-ummata, kwa watu wote, lau ijtamaat, lau wakusanyika, ala an yanfa'uka, yani lau watu wote watakusanyika ili wakunufaishe wewe, wakupe nafuu, wakupe msaada, wakusaidie, lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, hawezi kusaidia ikiwa Mwenyezi Mungu hataki usaidike. Sasa wakikusaidia huwa ni watakusaidia kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameandika wewe usaidike kwa kitu kama kile. Wa in ijtama'u ala an yadhurruka bishay'in, wala huwa kusanyikana watu wa ulimwengu wote kukudhuru kwa kitu chochote, hawezi kukudhuru wao mpaka kwa kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ataka wewe udhurike kwa kitu kile, unufaike na udhurike kwa kitu kile. Na rufiat al-aqlam, kalamu zimeondolewa, wajafat as-suhufu, na yani kurasa zimekauka, maanake yale maandishi hayafutiki tena. Ndio maana yake. Na maana yake ni kwa Mwenyezi Mungu kila kitu, maanake Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu, na kila kitu ambacho kwamba kitakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiandika. Na wanadamu wana khiari, lakini ile khiari yao ya yale mambo watakayoyafanya Mwenyezi Mungu ayajua na ameandika mambo kama yale. Basi na hii ni hadithi hii, alaka yake kubwa ni kuonesha kuwa Mwenyezi Mungu uko na wewe, Mwenyezi Mungu uko na wewe mahali popote, wakati wowote, na kitu cha mtu kumtunza ni kumtunze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi nyingine ni hadithi ambayo kwamba Mtume SAW salam alisema, nyinyi mwafanya amali nyingi ambazo kwamba mwaona ni madogo amali hizo, lakini ni amali hizo ni za ni mbaya, yataka mumtunge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu, kuna hadithi nyingine ya Abu Huraira asema Mwenyezi Mungu ana ghera, ana wivu, na wivu wa Mwenyezi Mungu ni kufanywa mambo ambayo kwamba ni haramu. Mwenyezi Mungu atukia mambo kama yale, yani ndio ghera ya Mwenyezi Mungu. Maanake ukasirika Mwenyezi Mungu ikiwa watu wanafanya mambo ya haramu ambayo kwamba yeye ameharamisha. Na kuna hadithi iliyopita nyuma ya ambayo kwamba imeelezwa. Sasa hii ni kipande cha hadithi ambayo kwamba iliwahi kupita nyuma katika darasa zilizopita, na ni wale mtu ambaye kwamba alikuwa na mgonjwa wa mbalanga na ule mtu mwingine alikuwa kipofu na wote wale, na kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea malaika ule alikuwa na mbalanga akampa rangi mzuri, na yule ambaye kwamba alikuwa maskini Mwenyezi Mungu akampa mali, na ule mtu ambaye kwamba alikuwa hana nywele katika kichwa Mwenyezi Mungu akampa nywele mzuri. Na Kisha wale wakakanusha kwa wamepewa na Mwenyezi Mungu, isipokuwa yule kipofu. Na manake yeye ule kipofu alikuwa aona kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amtunza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu na wote wale wakarudi kama walivyokuwa yani. Na hii ni hadithi mrefu imekuja, manake nafikiri hii tueleza kwa ufupi, manake mtu akiwa na neema na ikumbuke ile neema kwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, asije kakanusha ile neema. Sasa na kukanusha kinyume cha neema ni kwa maana anta la turaqibu Allah, maanake humtunzi Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu akuona ukafanya mambo ambayo kwamba ni kinyume cha yale anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kisha kuna hadithi nyingine Mtume Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mpokewa na Shaddad bin Aus, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut walajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-aman. Mtu mwerevu mwenye akili ni yule mtu ambao kwamba amedana nafsahu, ambao anajihesabu nafsi kabla ya kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu, yeye afanya account ya ile amali zake na mambo yake katika ulimwengu, kwa sababu ajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjua. Na ule mwenye kuelemewa ni ule mtu ambao kwamba anafuata hawa ya nafsi zake. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, Uislamu wa mtu ni mtu kuacha mambo yasiyomuhusu. Na maanake wewe ukiwa muraqibu Allah Subhanahu wa Ta'ala utafanya mambo ambayo kwamba wewe watakiwa na Mwenyezi Mungu ufanye, hujitii kwenye mambo ambayo kwamba hayakuhusu na kadhalika. Na atasiu ni hadithi ile la yusalu rajulu fima dharaba imraatahu, haulizwi mtu kwa nini amempiga mke wake, na makusudiwa ni yani makusudiwa kutia adabu, na kama ilivyoelezwa kwenye ndani ya Qur'ani, mambo ya nyumbani bila shaka yani mwanamume taka awe ni muraqibullah, asifanye jambo ambalo kwamba sasa yeye ajihasibu nafsi yake, si watu wamuhesabu yeye afanya nini kwa mke wake, yeye ajihesabu, asimdhulumu, asifanye kitu ambacho kwamba pengine cha makosa. Na nafikiri hizi ni hadithi na pengine ile hadithi ya nini tunaweza tukairudia kama kuna wakati, hadithi ile ya wale kipofu na wale wengine ambao kwamba hadithi hii tumetangulia kwenye yani mihadhara ya nyuma. Babu taqwa, mambo ya uchamungu. Sasa uchamungu, kucha Mungu kwa hakika ni kuweka kinga baina wewe na hasira za Mwenyezi Mungu. Ndio maana ittaqullah, jikinge na Mwenyezi Mungu. Kujikinga na Mwenyezi Mungu maana yake kujikinga na kufanya jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halitaki, ndio kujikinga, au na kitu ambacho kwamba chamkasirisha Mwenyezi Mungu usikifanye. Na ametoa aya mbalimbali, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi watu mliamini, jikingeni na Mwenyezi Mungu, yani muogopeni Mwenyezi Mungu vile mnavyohitajika kumwogopa, vile mnavyostahiki kumwogopa. Na kuogopa hapa nakusudia ni kuziwia ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu hakitaki usikifanye. Na waqala ta'ala fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu vile mnavyotaka, yani wekeni pingamizi baina nyinyi na hasira za Mwenyezi Mungu kwa vile mnavyoweza. Na hii hadithi fattaqullaha mastata'tum ni tafsiri ya ittaqullaha haqqa tuqatih, maanake kumwogopa Mwenyezi Mungu vile inavyotakana kumwogopa. Sangine kuna hali nyingine pengine mtu hawezi. Sasa hii ambia mtaqullaha mastata'tum, yani muogopeni Mwenyezi Mungu vile mnavyoweza. Kuna mwanadamu ana limit, yani la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ikiwa kuna katika hali mathalan, yani katika kuswali, katika kufunga, katika nini, sangine huwa yani mtu hufanya vile ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani hawezi kuswali kwa kusimama, ataswali kwa kuketi, hawezi kuswali kwa kuketi, ataswali kwa kulala, mfano namna hiyo, kadiri mnavyoweza. Na aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida.
Naam.
Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, e Mola, mcheni Mwenyezi Mungu na museme maneno ambayo kwamba ni mazuri, maneno ya sawa, na maneno ya kweli na maneno ya madhubuti. Yani hapa ukisema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, ogopeni Mwenyezi Mungu. Kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kutomuasi, ndio maana kumwogopa Mwenyezi Mungu, na kutomuasi ni kufanya yale yanayokuamrisha na kukataa na kuacha yale mambo ambayo umekukataza. Na aya za katika takwa kuna nyingi. Imamu Nawawi asema miongoni mwazo pia asema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humtoleza njia katika kila shida, wayarzuqhu min haythu la yahtasib, na kumruzuku kwa namna ambayo kwamba hata yeye hakufikiria ataruzukiwa kwa namna hiyo. Na hii ni bishara kwa kucha Mungu, wale kufuata amri za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kutoleza njia. Kwa watu wengine mara nyingi humuasi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya shida, lakini hapa kwambia wewe ukimtunga Mwenyezi Mungu, ukimcha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusailishia mambo yako. Ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli alazim. Yani enyi watu mlioamini, mkiwa mnamwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa nyinyi upambanuzi na anawaondolea nyinyi maovu, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye fadhila kubwa. Na hizi aya mbili ambazo tumezisoma zina katika suratu At-Talaq na pia suratu Al-Anfal ni kuonesha kwa yani kumcha Mwenyezi Mungu kuna matunda. Moja matunda yake, ukiwa na shida Mwenyezi Mungu atakutoleza njia ya kutoka kwenye shida yako. Mwenyezi Mungu atakupa riziki, yani kwa namna ambayo kwamba wewe hukufikiria kwa utapata ile riziki, na Mwenyezi Mungu atakupa uwezo wa kupambanua baina ya sawa na makosa. Saa nyingine watu wengi huja katika yani hali ambapo kwamba hujui sawa ni lipi, makosa ni lipi, na wewe Mwenyezi Mungu atakupa njia ya kuweza kupambanua baina ya vitu kama hizo. Na pia kumcha Mwenyezi Mungu kupomoshea wewe madhambi, yani yukaffir ankum sayiatikum. Na katika hadithi tusome hizi hadithi chache hizi. Hadithi ya kwanza, Mtume SAW salam aliulizwa, man akramu nasi, nani mtukufu wa watu? Akasema mcha Mungu zaidi. Mwenye kucha Mungu ni ule mwenye kufanya mema na kujikataza na maovu. Faqalu laysa an hadha nasaluka, akamwambia sisi hatukuulizi hivi. Basi akamwambia fa Yusuf nabiyullahi bin nabiyillahi bin nabiyillahi bin khalilillah. Sasa mkiuliza atqahum, mcha Mungu zaidi, mimi mwambia ni ule mwenye kumcha, yani mtukufu ni mcha Mungu zaidi. Ikiwa sio mnauliza basi ni Yusuf, maanake Yusuf babake ni nabii na babu yake ni nabii. Wakasema si hatukuulizi hilo. Akaambia mweniuliza kuhusu maadini al-Arab, yani kuhusu yani koo za Kiarabu na utukufu wao. Faqala Mtume akasema khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil Islam, wale wale wazuri katika Waarabu katika Uislamu ndio wazuri katika jahilia ndio wazuri katika Uislamu, idha faqihu, wakiuelewa ule Uislamu. Muttafaqun alayh. Na hii ni imeonyesha kwa wale watu ambao kwamba walikuwa ni mahudari, walikuwa ni maadui wakubwa wa Uislamu, waliposilimu na wakaingia kwenye Uislamu walikuwa ni walitumikia Uislamu uzuri sana, kina Umar ibn al-Khattab na wengineo, kina Khalid bin Walid na kadhalika. Khiyaruhum fil jahiliya khiyarukum fil Islam. Kisha hadithi ya pili, Mwenyezi Mungu Abu Sa'id al-Khudri akisema inna dunya hulwatun khadra wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, yani ulimwengu ni tamu, ulimwengu ni mzuri na Mwenyezi Mungu amewaweka katika ulimwengu, basi tahadharini na ulimwengu na tahadharini na wanawake, maanake ulimwengu ukiufuata unakupoteza, na pia wanawake yani ukiufuata wanakupoteza, maanake shahwa inakufanya wewe utoke kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu, na pia shahwa ya pesa na shahwa ya ulimwengu inafanya wewe kutoa. Sasa ulimwengu ni mtamu, maanake kila mmoja ataka kufuata ulimwengu, mfahamu. Sasa ulimwengu ni basi kuwa na hadhari na vitu kama hizo, maanake uwe na balance katika kupenda kwako ulimwengu na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba akisema, ambapo kwamba imepokewa na Ibn Mas'ud katika Sahih Muslim, alikuwa akiomba akisema, e Mola, na kuomba unipe uongofu, unipe uchamungu, unipe afaf, yani kujiepusha na maasia, unipe na ukwasi, nisimuhitajie mtu. Na hapa moja katika aliomba ni takwa. Na takwa maana yake unijalie mimi nisifanye, nisikuasi ya Allah. Na hadithi nyingine ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya mpokewa na Tarif ibn Adi bin Hatim at-Tai, asema kwa kuwa man halafa ala yaminin thumma raa atqa lillahi minha falyati taqwa, mtu akiapamini kwa tafanya hivi au sitofanya hivi, kisha akakuta lenye kucha Mungu zaidi ni kufanya kinyume chake, basi afanye kile kinyume chake, kisha atoe kafara ya yamini. Manake takwa ni kitu muhimu. Aweza mtu kuapamini kitu kisha kaona ile amini lake ilikuwa makosa, sasa abadilishe, atoe kafara, afanye ile ambayo kwamba la sawa. Na hadithi ya mwisho katika babu taqwa ni kwa kuwa Abu Umama amepokewa kwa sami'tu Rasulullah yakhutubu fi hajjati alwada, limsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akikhutubu katika hija ya wada na akisema ittaqullaha wasallu khamsakum wasumu shahrakum waaddu zakata amwalikum wa ati'u umaraakum tadkhulu jannata rabbikum. Ewe enyi waja, ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu. Sasa kuogopa Mwenyezi Mungu, wasallu khamsakum, na musali swala tano, sumu shahrakum, fungeni Ramadhani, addu zakata, mkiwa na pesa mtoe zaka, wa atiu umaraakum, na mutii wale maamiri zenu, tadkhulu jannata, mtaingia peponi. Na hii ni yote ni tafsiri ya takwa. Maanake takwa, kuswali swala tano ni katika takwa, na kufunga mwezi ni katika takwa, na kumtii amiri katika takwa. Maanake ni zitu zote zimeamrishwa na Mwenyezi Mungu zifanywe, na au namna, maanake maamrisho, maanake in fact maamrisho ya Mwenyezi Mungu ndio takwa. Maanake ima kitu ameamrisha kifanywe au ameamrisha kisifanywe, kukataza kisifanywe ni maamrisho pia kwa namna nyingine. Na kwa hakika tumesoma hapa katika sidqa haraka haraka, muraqaba na taqwa, na nafikiri tumepita, na inshallah hizi hadithi ziko kwenye Riyadhus Salihina, okay, ziko kwenye Riyadhus Salihina na mtazikuta huko, mtaziona. Na pengine hii wakati niliyopita nataka kurudia tena ile hadithi, yani kulikuwa na watu watatu, yani niliyoisoma katika babu al-muraqaba, asema kulikuwa na watu watatu, mmoja alikuwa na mbalanga, mmoja alikuwa na kipofu, na mmoja alikuwa hana nywele kichwani. Akaja malaika ili kuwafanyia mtihani ule, kila mmoja akaomba aondolewe na ile shida ambayo kwamba alionayo, na kila mmoja akapoa mali aliyoyataka katika yale, akapoa kitu kisha akavia, Mwenyezi Mungu akatilia baraka. Ule mmoja akawa na wanyama, akawa na ngamia, na wengine wakawa na utajiri mwingine wakapata. Na sasa akawa hau mwingine ana mali na tofauti tofauti, basi ule kisha wote wakawa matajiri, wote wakawa na neema, wakawa na nini, yani ule mmoja ana ng'ombe, ule mmoja ana ngamia, na ule mmoja ana mbuzi na kondoo, yani ambao mali waliochagua. Sasa akamjia ule wa kwanza ambao kwamba alikuwa kipofu, fahamu, akaja kwa ule ambao kwamba alikuwa ni alikuwa na hana nywele, na alipowajia wale na kuambia kwa nisaidieni, kama ni, akaja kama maskini kama walipokuwa wao kabla ya hapo, lakini wale ule wa kwanza na wa pili wale wakakataa, Wakasema bwana, sisi haya mali tumearithi, hakuna kitu cha kukupa na kadhalika. Na ule mtu ambao kwamba alikuwa kipofu ndio ule alorudi akawapa, akasema hii mali nilipewa na Mwenyezi Mungu, basi tukueni mtakacho, mwacheni mtakacho. Na basi ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu, ule malaika Jibril alipokuja akamwambia basi Mwenyezi Mungu amewaonda nyinyi, amewafanyia mtihani, na Mwenyezi Mungu ameridhika na wale na yule ambao kwamba ni ama, ambao kwamba ni kwa sababu yeye alitambua zile neema za Mwenyezi Mungu, alikuwa na wale wengine ambao kwamba walikanusha neema ya Mwenyezi Mungu walikuwa hawakunini. Na hii hadithi kwa hakika imekuja kwa urefu, na nafikiri hapo hii katika babu al-muraqaba. Na inshallah, yani milango mitatu tumesoma hii, mlango wa sidq na mlango wa muraqaba na mlango wa taqwa. Na inshallah, lakini nafikiri kwa wakati ulikuwa huruhusu kusoma kwa pole pole, yani mtarudia nyinyi kwenye kitabu Riyadhus Salihin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.